Kwa majina naitwa Lucia Lukala. Huyo mama alikuwa mjasiriamali, tulikuwa tunauza naye vizuri, lakini siku ya juzi akasema kwamba leo siji sokoni, kuna tatizo ni nini? Najisikia kama ninaumwa, ila hizi hapa dagaa na wachambuliaga wateja utawauzia wakijia. Na kweli wakawa wameijia, nikawa nimewauzia. Siku ya jana na penyewe wakawa wameniletea, penyewe nikawa nimewauzia. Akasema leo nitafanyaje? Nitapata mzigo tunapataga Buseresere. Basi leo nimeenda kweli asubuhi Buseresere sijamuona. Nimefika pale Uchanjani, nimeanza kuweka hapo mzigo sijamuona. Baadaye nikaanza kupangeje sasa huyu mama bwana leo hajaenda, kwa shida ni nini? Ndio nikapanga nifanyeje, ikifika muda wa saa 7 wateja wametulia, nije nimuone kwa nini hajaja huko sokoni. Maelezo yangu ni hayo. Baadaye nimekaa sasa humo sokoni, akaja mama mmoja kama mimi ndugu yake, na nilikuwa nakaa naye ukaribu. Una taarifa gani na Naomi? Nikasema hamna, sina taarifa. Unajua Naomi sasa hivi hayuko duniani. Nikamkataza kweli, nikamsonta mkono kwamba wewe acha kuongea hivyo, sinakwambia ukweli, Naomi hayuko duniani, amefariki. Kuna tatizo ni nini? Amejinyonga. Kweli nikaja, nilipofika hapo katikati hapo kweli nikaishiwa nini nguvu, jinsi nilikuwa naishi naye, kabidi tu nikae nitulie kwanza, nikaanza kulia hapo. Baadaye nikawa nimefika tena hapo nakuta watu wamejaa, kweli sikuingia. Mimi taarifa yangu ni hiyo, lakini alikuwa
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Leonard Girigwa, ni mchungaji wa kanisa Anglikana hapa CCM Katoro Geita. Hapa jirani yangu ya kanisa, na muda wa mchana kwa asubuhi kama saa 5 hivi, waona watu wanamiminika wengi kuja kwenye maeneo ya nyuma ya kanisa. Tukaona tukajiuliza kuna nini. Baada ya kutoka na kuangalia, ndio kuta jirani ambaye anaishi kwenye nyumba hizi za jirani na kanisa amekutwa amekufa akiwa amejinyonga, amejifunga kamba, kamba imefunga juu ya dari na sio kamba ile ya kudo ya nini, lakini ile ya vitenge na mtandio zimeunganishwa vimefungwa pale juu, lakini alikuwa amepiga magoti chini na mkono wake mmoja kama hivyo ulipo kwenye kitanda, mwingine na amefumba macho na ulimi ukiwa umetoka kabisa karibu wote na umekuwa mweusi kabisa. Kwa hiyo tukaangalia, lakini mwisho wa siku viongozi wakawa wametoa taarifa na wakashirikiana kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama, na mwishowe wakawa wamekuja kumchukua na kuenda kumuhifadhi na kuendelea na uchunguzi mwingine wa.
Na majina.
Mimi jina langu ni Perpetua Gabrieli, nakaa Buseresere. Mimi nimeyasikia kwenye mida ya saa 8 hivi kuelekea saa 9, wakasema jamani, una habari mpangaji wa kaka yako amejining'iniza. Wakaniambia ni yupi? Wakasema ni yule mama mnene amejining'iniza. Ina maana hayo matukio yamefanya fanyaje? Mbona alikuwa na uwezo, alikuwa mjasiriamali mzuri tu. Akasema jamani, njoni harakisha uangalie. Ndipo sasa nikakimbia nikaja. Kufika hapa nikaambiwa wifi yuko wapi? Ameenda na marehemu pamoja na nani na polisi, wamepeleka mwili kuhifadhi. Basi ndipo nikatulia muda kidogo, ndipo nikawaona sasa.
Kwa jina naitwa David Charles Kimbili, mkazi wa eneo hili. Mimi ni mjumbe wa nyumba kumi, jina jingine balozi kama ninavyozoeleka. Imekuwa leo kwenye majira kama ya saa 4 na inaelekea saa 5 nilipata simu kutoka kwa mama ambaye ni jirani yangu akiniomba nije hapa nyumbani kwake, kuna tatizo. Tatizo nilipomuuliza tatizo ni nini, akasema njoo, kuna chumba, kuna mpangaji wangu kajinyonga humo ndani amefariki. Mimi nilikuwa kwenye ujasiriamali wangu nikawa nimekimbia, nimerudi kuja kufika hapa kwa yule mama, nimekuta kweli ni kweli mlango uko wazi na yule mama kweli amefariki.
Siku ya leo majira ya saa 9 tumepokea mwili wa Naomi Mahalu ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Lutozo kata ya Katoro. Mwili huu umeletwa na Maaskari na inasadikika kuwa amejinyonga, lakini bado mwili haujaweza kupata utambuzi wa ndugu. Kwa hiyo taratibu zingine za kuweza kuutambua mwili huu bado zinaendelea.